Hii ni Mtoro TV.
Alaikum. Mlezi wetu, baba yetu, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, lakini nikizingatia itifaki nzima ya dini bila kumkosea mtu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama kama kiongozi wa serikali katika ngazi yetu ya wilaya. Kwanza naomba radhi kwa kuchelewa. Wakati nakuja nilipewa ratiba nyingine asubuhi sehemu nyingine, lakini nilipofika nikaomba udhuru pia niweze kuja kwenye jambo lako muhimu sana. Ndugu mgeni rasmi, Mufti wetu na Shehe Mkuu wa Tanzania, kwa niaba ya serikali, wana Ilala, wana Vingunguti, tunatumia nafasi hii kukushukuru sana. Tunakushukuru kwa heshima ambayo wana Ilala umetupatia, wana Vingunguti umetupatia. Tulipokuwa tunaambiwa kwamba Mufti amekubali, nikawa namwambia mstahiki, usiniletee utani. Mufti anakubali kuja Vingunguti kufungua ofisi ya BAKWATA ya kata. Akasema anakuja na kesho nitapiga naye picha, nitakutumia ili ujue kwamba anakuja. Jana akanipigia picha hapa, ndio nimeenda kuthibitisha anakuja. Nikasema mbona hatujachonga barabara, hatujafanya nini, hatujaweka mahema ya kisasa? Akasema anakuja kwenye mahema na mazingira hayo hayo. Kwa kweli tunakushukuru sana kama baba yetu, kama mlezi wetu, kama kiongozi wetu. Umetuheshimisha sana wana Ilala na wana Vingunguti. Sisi kwetu sisi tutakuendelea kukuombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia afya njema. Lakini pia kwa niaba ya serikali naomba nikushukuru sana. Umekuwa karibu na serikali, umekuwa ukiombea dua serikali yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara zote umetambua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Mara zote umekuwa mstari wa mbele kujua ukimtia shime Mheshimiwa Rais ndiye atafanya kazi nzuri kwa Watanzania. Na yale na dua zote ambazo mmeendelea kumfanyia zimeendelea kumpa nguvu rais wetu kuwatumikia Watanzania kwa moyo. Sisi Watanzania, sisi Wanailala tunakushukuru sana baba yetu, Mufti wetu na Shehe Mkuu wa Tanzania kwa kile ambacho unatuonyesha kama vijana, kama wanao. Tunasema asante sana. Nikuhakikishie ndugu mgeni rasmi, ujenzi na ufunguzi wa ofisi hii ya BAKWATA ya kata hii ya Vingunguti inaenda kupelekea uwepo wa amani katika kata hii yote ya Vingunguti, Mnyamani na kata zote zinazozunguka. Watoto wetu wataendelea kufundishwa vyema kwa usimamizi wa ofisi kwenye madrasa na kwenye shule mbalimbali za msingi na za sekondari, kwa sababu usimamizi wa kiutendaji utakuwa karibu na maeneo. Na mimi nikuhakikishie, kwa kushirikiana na mstahiki meya, tutaendelea kuwa karibu na ile risala. Hata ukitupa kazi, tutaanza kuifanyia kazi ile risala ambayo wewe umepewa, lakini kwa sababu ni ya kwako, tutasubiri maelekezo ya kwako juu ya risala ambayo umepewa na watu wetu. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, nimpongeze rafiki yangu mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto. Wako wengi wanatafuta tafuta na wanafizia hizo nafasi sana. Ndugu mgeni rasmi, naomba sekunde 10. Ninayo historia na mstahiki meya. Niliwahi kuwa katibu tawala wa wilaya hii ya Ilala, yeye akiwa diwani wa kata hii ya Vingunguti, naibu meya, lakini akitokea chama kile kingine. Nilipokuwa nikifanya ziara huku, Nilitambua uwezo wake, nilitambua ukarimu wake, nilitambua nguvu yake. Kati ya watu nilimtengenezea fitina, na mimi nilimtengenezea fitina. Leo Madam Mufti upo na Shehe Mkuu hawezi kunifanya chochote. Kiongozi wetu upo, mlezi wetu. Bwana, zile fitina na mimi nilihusika. Kwa sababu niliamini kule unakokwenda siko. Na uliponiambia uko rasmi, nikamwambia mambo yako yamekunyokea. Baadaye ukaniambia na mimi sasa napeperusha bendera, lakini bendera yako haifanani na Mufti. Hivyo ni mtu mwema, ni mtu mkarimu sana. Lakini na sisi tunakushukuru mgeni rasmi, unawapenda watu wema na uko karibu na watu wakarimu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa hii nafasi. Asalamu alaykum. Karibuni sana katika wilaya yetu, katika kata yetu ya Vingunguti. Mapungufu mtakayoyaona ndio tunaendelea kuimarisha Vingunguti yetu. Baadaye mtaikuta Vingunguti na magorofa na ina barabara. Mheshimiwa Rais ameleta fedha za ujenzi wa baadhi ya barabara za Vingunguti. Asante sana.
Asante Mheshimiwa DC.
Hii ni Mtoro TV.